Karibu katika channel yetu ya VanPala. Leo mtakuwa na mimi Halima pamoja na mwenzangu VanPalapala, designer wa robot wetu ambaye anatumia mfumo wa kisasa kama mlinzi. Kabla ya yote, msisahau kulike, share, kucomment na kusubscribe katika channel yetu. Napenda kumkaribisha mwenzangu Palapala aelezee zaidi jinsi robot wetu anavyofanya kazi.
Asante na karibuni tena wapenzi watazamaji kwenye show yetu nzuri tunayoenda kuonyesha roboti wetu. Leo tumekuja na ficha nyingine tena ambayo ni roboti yetu sasa tunaenda kumtumia kama mlinzi wa kwenye geti. Kabla ya yote nipende kuwapitisha kidogo muweze kujua ni nini tunakifanya na ni nini ambacho kiko mbele yenu. Roboti yetu kama tulivyowaambia kwamba itakuwa ni kifaa ambacho kinatembea. Leo kwa ujumla tumekuja na vifaa viwili. Hii pia ni pati ya roboti wetu. Kompyuta hii kama mnavyoiona ni pati ya roboti yetu ambayo inatumika kama server. Kwa hiyo data zote zinaseviwa hapa, lakini tumekuja na pati nyingine ya kifaa kama hiki ambacho tumekidesign pia kwa ajili ya kufanya usaidizi wa roboti yetu. Hicho kifaa sasa ndo kinatumika kama sensor, ambamo umo kwenye kifaa kuna kamera na pia kuna speaker na vifaa vingine kwa ajili ya kuchukua taarifa. Kama unavyoona hapa sasa tayari tumeilani roboti yetu. Hii ni robot sasa ambayo itakuwa inatumika kama mlinzi. Mfano sasa hapa ni tunaangalia upande wa mbele ya robot. Robot yetu tumesema ni hapa. Kwa hiyo mbele yake ni kule. Sasa huko ndo kutakuwa na geti ambako ndo itakuwa inafanya ulinzi. Roboti yetu sasa inaangalia kule. Ndio maana sasa ukiangalia kwenye skrini yake inatuonyesha kwamba kule kuna chupa, kule kuna kitanda na vitu vingine ambavyo tayari inavionyesha. Kama unavyoona inaonyesha vizuri kabisa kule kuna vitu gani. Sasa ikitokea kama mtu atatokea au atapita au atakaa karibu na geti lako, robot yetu inaenda kusema sasa kuna mtu.
Kuna mfano mimi hapa nikisema niende nitokezee getini hapa, mfano hapo ndo getini, au robot yetu imekaa hapo, inaweza kuwa ina sense kwamba sehemu nilipo kama mtu anakaribia geti hilo, na ikaanza kuniongelesha na kuuliza maswali tofauti tofauti.
Hapo sasa robot yetu inaenda kumuona mtu ambaye yupo kwenye geti. Ikishagundua ni mtu, basi inaenda kuongea naye.
Intelligent robot, employed as a security in this house.
Sasa hapo inajitambulisha.
How can I help you? Have an appointment with my boss?
Yes.
Yes.
Ask me anything while we are waiting for my boss.
What is your name?
VanPala robot, designed to help people different activities. I am a gatekeeper.
Okay.
Kwa hiyo hapo inaendelea kusubiri mmiliki wa nyumba. Nitakuwa ninaangalia sasa kwamba pale kwenye geti langu kuna mtu ambaye huyo mtu nitaweza kumruhusu sasa mimi mwenyewe kwamba huyo mtu aweze kuingia kwenye geti letu. Nikiruhusu basi inamkaribisha, inaenda kuongea naye kwamba kwa hiyo hapo sasa nasubiria kwamba aruhusiwe ndio iweze kumruhusu kuingia ndani. Mimi naweza nikamruhusu kama hivi.
May enter, my boss is waiting for you.
Thank you. Sasa kwa hapa robot yetu.
You are welcome.
Yes.
You may enter, my boss is waiting for you.
Thank you.
Is some error?
Kwa hiyo hapo atakuwa mtu ameruhusiwa kuingia ndani.
Kama utakataa pia inaweza ikarudisha jibu kwamba basi usiingie. Kwa hiyo ndio hivyo robot wetu anaweza kufanya kazi. Lakini kuhusiana na huyu robot ambaye tunamtumia kama robot wetu, na ana sehemu ya jicho ambayo ndo kamera ambayo inaangalia mtu amefika haja, hakuna mtu. Kama hamna mtu, basi yenyewe inaendelea kuangalia kama security camera nyingine. Inafanya kazi kama nyingine za inarekodi matukio mengine kama kawaida, lakini akitokea mtu inamuuliza maswali na inaomba huku request kwa boss. Kama akikubali, inaendelea, inamruhusu aweza kuingia ndani, au pia akikataa, kwa sababu bosi mwenyewe atakuwa anamuona mtu mwenyewe ni nani. Kwa hiyo akikataa, basi inamwambia uruhusiwi kuingia ndani, unaweza kuondoka. Basi kwa leo ndo hilo onyesho letu ambalo tumepanga kuwaonyesha. Lakini kuhusiana na hii pia inaweza kuwekwa umbali wowote, ili mradi tu ni sehemu ambayo kuna wifi. Kwa hiyo hii seva yetu na
Robot wetu
robot vinawasiliana kupitia njia ya wifi. Kwa hiyo unaweza ukawa na roboti wako hapa na hata
na mtu akawa mbali kiasi fulani, lakini huyu robot anaweza kumdetect kwa kumuona kwa umbali as long as kwamba iwe robot wetu huyu na server yetu iwe unaweza ku connection na internet yuko nyumbani.
Asante madam. Lakini pia wapenzi watazamaji, tutaenda kuwapitisha kwenye kodi zetu ambazo ni tumetengenezea huyu roboti wetu, kuanzia kumtengeneza kuwa server, alafu pia kutuma taarifa kule kwenye roboti jinsi inavyowasiliana na hiyo roboti wetu. Hizi ndizo kodi ambazo tumezitumia. Basi kwa video ijayo tutakuwa tunaelezea mstari mmoja mmoja wa hizi kodi, na sio ngumu sana kwamba itamshinda mtu kuzikariri na kujua. Kama uko interested na kujua zaidi, basi subscribe uendelee kupata video nzuri zaidi ambazo zitakuwa zinafundisha. Kwa hiyo tunatamani kwamba watu wengi wengi zaidi waendelee kujua teknolojia hii. Hii ni teknolojia ya artificial intelligence ambayo kiuhakika inarahisisha kazi na tunatengeneza kitu ambacho kinakaribia zaidi na uwezo wa binadamu. Ndio maana tunasema ni artificial intelligence.
Pia watazamaji wetu, msisahau kucomment chochote kile, mawazo yenu yanaweza kusaidia sisi kuweza kujua kitu gani ambacho tunaweza kuwaonyesha na kuwafundisha jinsi ya wewe pia mtazamaji kuweza kuandaa na kutengeneza roboti yako nyumbani, sehemu yoyote ile, kwa sababu ni vitu vyepesi sana, coding sio ngumu sana. Hii kitu ambacho unaweza kusoma na kuweza kuelezea vizuri, na wewe pia unaweza kuwa ukatengeneza roboti yako na ambayo inaweza kufanya vitu tofauti tofauti zaidi ya mlinzi.
Tunaendelea pia kuonyesha function au kazi ambazo roboti wetu anaweza kuzifanya. Leo tumetengeneza roboti wetu kama mlinzi, lakini video inayokuja tutatengeneza roboti kama mhudumu wa duka au bar. Kwa hiyo tutakuwa na kodi ambazo tutazitengeneza kwa ajili ya kumfanya roboti wetu aweze kuhudumia bar, aweze kuhudumia duka. Pia kuna mambo mengi mengi ambayo tutakuwa tunayafanya hapa hadi tutakapofikia mwisho kutengeneza robot wetu aweze kusimama kama robot wengine ambao mnawaona kwenye mtandao. Ni kitu ambacho tumekusudia kukifanya na tunaamini kwamba tunaenda kukifanikisha. Robot wetu anaenda kuwa robot ambaye ametengenezwa hapa hapa Tanzania kwa vijana wenu wa Kitanzania. Mtuamini, tunaahidi kuwaletea product ambayo ni nzuri kabisa ya robot wa Tanzania. Na hata ukipita kwenye kodi zetu hapa kuna maneno ambayo tunayatumia ya Kiswahili kabisa.
Kwa sababu na robot wetu pia tutakuja kuonyesha jinsi atavyoweza kuongea lugha tofauti tofauti.
Yeah.
Hiyo ni kitu ambacho tumeandalia watazamaji wetu, ni kitu hot na kitu ambacho yani itakuwa fantastic na kitu bomba sana, jinsi robot wetu ameweza kuongea na watu tofauti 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 tofauti, lugha tofauti tofauti, kuanzia Kiswahili, anaweza kuongea hata Kichina. So kaa tayari na
Tayari mpango wa kumfanya roboti wetu kuongea lugha mbalimbali tumeufanikisha na tunaenda kuwaelezea na kwenda kumwekea hizo lugha huyu roboti wetu aweze kuongea lugha zote za kimataifa, kuanzia Kiswahili, Kichina, kila lugha ambayo unaijua wewe. Kwa hiyo robot kwa mfano akiwa getini, hata akija mzungu anaweza kuongea naye, aje Mchina anaweza kuongea naye, hata akija Mjerumani pia anaweza kuongea naye. Kwa hiyo roboti wetu atakuwa roboti wa kisasa sana. Kwa hiyo karibuni sana, endelea kusubscribe na kuweka komenti yako. Na komenti yako ni kitu muhimu sana, tuone sisi tunavyoendelea na roboti wetu. Je, ni kipi turekebishe, ni nini tufanye? Kwa hiyo tunahitaji komenti yako. Tunashukuru sana kwa kutenga muda wako kuendelea kuangalia roboti wetu. Endelea pia kusubscribe ili uendelee kupata madini mengi ambayo yatakuwezesha kutambua kwamba vijana wako wa Kitanzania wanao uwezo wa kutengeneza vitu ambavyo ni vya kisasa zaidi. Asante na tunawatakia